Sa guys, mi sijui atasaidiwaje kiukweli, sijui kama msaada wake ambao utafanywa ama msaada ambaye atapewa ambao utakaomsaidia yeye kama yeye kwa ile hali ambayo amepatikana nayo sahihi, wallahi mpaka sahii sijui atasaidikaje, kwa sababu ni mwiba wa kujichoma mwenyewe, na kiukweli kabisa hastahili kabisa hata chembe cha kuambiwa pole, kwa sababu amejitakia mwenyewe wakati yajua vizuri kabisa yule mtoto ambaye ako naye pale mahali ambapo pako ama pale mahali ambapo yuko na yule mtoto ni mahali ambapo kuna activities nyingi ambazo zinaendelea, na ni lazima yeye akuwe ile jicho mtoto mtoto jicho saa yote. Lakini kwa sababu ndogo tu, yani nitasema ni sababu ya kijinga ama kipuzi ambayo imemfanya mpaka sasa hii pale ambapo yupo yajutia. Kikweli ni msichana fulani hivi, mwanadada fulani hivi ambaye anatoka Uganda. Uganda ni 256, if I'm not wrong. Msichana fulani ambaye ametoka Uganda ambaye alikuwa amepewa idhini ama amepewa tunaita aje hiyo. Na huyu msichana, get to know that huyu msichana ni kemboi. Huyu msichana si kwa ati ni msichana ambaye ameandikwa kazi ama yuko kwenye contract. No, ni msichana ambaye ni kemboi, ni wafanyakazi ndani ya nyumba. After kukemboi alienda kwa mtu ambaye alimhost, na yule mtu mwenye alimhost alimconnectia job nje, na kule ile job alipoconnectiwa job nje, kiukweli alienda akafanya kazi vizuri kwenye alikuwa ameenda, but sasa shida ni kule ambako alikuwa amefanya kazi, kule ambako alikuwa afanya kazi alipewa mtoto amhudumie, na yule mtoto kwa sababu alikuwa amhudumie, alikuwa yule mtoto ana jukumu la kuchukua yule mtoto kumpeleka kwenye playground. Yani jukumu lake yeye ilikuwa ni kumshughulikia yule mtoto kwa kila kitu, kuanzia chakula, mavazi, kulala, malazi, kila kitu. Yani mtoto akitaka chakula kisha amempikia on time, mtoto kwenda shule amtayarisha, ampeleke na mchukue kutoka shule. Mtoto kama hakwenda shule ambweka nyumbani, ama wazazi wako ama yasumbua wazazi, wakati wazazi watakufanya kazi, achukue mtoto ampeleke playground. Na ndio hii siku maalum ambaye alichukua mtoto akampeleka playground, lakini sasa tatizo lilitokea kule playground in a way that huyu msichana alimwacha yule mtoto yacheza. Kuna vitu fulani ambavyo vyaenda juu vikirudi, vyaenda juu vikirudi, nafahamu vijua hatujaitwaje kwa hizo playground. Most of you people ambao mme attend hizo playground mnajua vizuri sana. So akaacha yule mtoto kule, ye akashika njia tofauti, na njia tofauti si njia mbaya, alishika njia ya kwenda jisaidia, yani alitafuta mahali ili aende akajisaidie, na kwa sababu ni mall, ile playground, ile area iliyokuwa iko ilikuwa hakuna pale mahali pa kujisaidia, so akapanda lift ili aende floor ingine tofauti ndio aende akajisaidie. So ile wakati yarudi akaja akapata yule mtoto hayuko, kwa sababu alienda take long time ile ambayo inakuwa expected, kwa sababu msichana kulingana naye mwenyewe yasema alitake 15 minutes. 15 minutes kutoka, kumbe hakumwambia huyu mtoto wake, na mtoto wake alikuwa almost 6 years. Sasa hakumwambia huyu mtoto ya kwamba nisubiri naenda juu narudi, ama nisubiri naenda mahali fulani narudi. Aliacha yule mtoto vile vile. So yule mtoto naye pia kumbe baadaye alitoka. Yule mtoto baadaye alitoka kwa ile playground akimtafuta nani? Msichana nani? Akimtafuta madamu wake, yani akimtafuta auntie, that is. Sasa mtoto atoka amtafuta auntie, hajui auntie yuko wapi. Mtoto yalia kwa sababu si kawaida, yamezoea akicheza, kama yuendelea kucheza vile, jicho lake lampiga nani? Jicho lake lampiga auntie, amuona auntie yuko pale, tutarudi naye nyumbani. So alipopiga jicho pale ambapo auntie yuko hakumuona, na kwa sababu hakumuona mtoto alikuwa na ule uoga in a way that yamtafuta auntie, maana yajua wazi kabisa bila auntie hapa hakuna kurudi nyumbani, ni lazima nimpate auntie ndio kuwa na uhakika kwamba mimi nitarudi nyumbani ama nitarejeshwa nyumbani na auntie. So ndo pale mtoto akaanza kutoka maskini, akaanza kuzunguka. So ile kuzunguka kuzunguka mtoto ikabidi mpaka security, kwa sababu ilifika wakati wa majioni wa magharibi, mtoto bado yatoka kutoka asir mpaka jioni, yani kutoka mida kama ya saa 8 saa 9 mpaka saa 11 mtoto yazunguka ndani ya mall. Huyu msichana yamzunguka, akienda pale kwa playground hamuoni, akiulizia wale huduma playground yaambiwa huyo mtoto ametoka saa fulani hapa, lakini siku watu wajua uko na yeye au ya kufuata wewe na mtoka pamoja, maana kwa amevaa viatu vyake. So yule msichana akaanza kuzura pale mall. Ilipofika time ikabidi msichana sasa apige simu nyumbani, kwa sababu aliona yapigiwa simu kuambiwa waende, but yeye yasema bado mtoto yataka kuendelea kucheza. Instead ile simu iliyopigwa na wazazi awaambie tu live ya kwamba mtoto ametokea kidogo, amepotea, ama mtoto ameenda mahali fulani bado namtafuta. Yule aliona akijibu hivyo itakuwa noma. So kitu ambacho alisema ya kwamba mtoto bado yajisikia endelee kucheza, lakini nitakuja naye baadaye. So ilifika time mpaka ikabidi sasa apige mwenyewe simu kwa wazazi wa huyu mtoto ile kuambia kwamba mtoto ametoka na mpaka sasa hajarudi, kwa sababu alikuwa ameniambia. Yani unaona, alitumia uongo instead aongee tu ile ukweli, ili at least wajijue ama waangalie jinsi gani watajisaidia, kwa sababu si madhambi kwenda jisaidia kiukweli, lakini kutumia uongo kiukweli ni makosa. Na yeye ndo alitumia uongo kujifanya azifi ati yeye asema alienda kulipa pesa, yasema yeye kulingana na ule uongo wake ambaye alisema Alisema walienda lipa pesa, ama huyu msichana alienda lipa pesa na akajua yule mtoto yamsubiri ili aende. Alipomaliza kulipa pesa ile yatoka, akapata yule mtoto hayuko. Ndio hivyo basi, alipomuelezea madamu wake in that way, madamu wake alibidi aje paka pale playground na bila kumwambia baba, kwa sababu madamu wake pia alikuwa na wasiwasi, yajua kabisa mzee wake akijua itakuwa noma kwake pia. So na madamu wake akabidi aka drive from her place paka kule playground. Alipofika pale akaanza kuuliza uliza. Sasa kwa sababu ni mall, ikabidi wakaenda kwa information desk kwenda ulizia what's going on, ama labda mshaona mtongo kitu kama ina hii. So ile security company ambayo iko pale wakaangalia kwa CCTV, kwa menje tunasema kamera, sio, wakaangalia kwa kamera za CCTV, kwa kamera za siri, that sort we can call it. Walipoangalia wakawa wanafuatilia ile movement ya yule mtoto, wakapata yule mtoto ameingia mahali ambapo kuna watoto special ambao wale watoto wa especially kama mtoto ampotea vile, watoto wanapelekwa pale. So kama mtu amepoteza mtoto wake akaenda kwa information desk, akaenda akiulizia ama akaenda akiomba kusema mtoto wake ampotea, yuulizwa mtoto wako umemkosa kuanzia saa ngapi? So ukishasema mtoto wako umemkosa kuanzia saa ngapi, wanamtrack haraka, unapewa ndani ya dakika 5 ushampata. Lakini kama hujui kama mtoto amepotea kuanzia mida ya saa ngapi, hapo ndo unapeana mzigo, kwa sababu hawajui wataanzia kutrack kuanzia wapi mpaka wapi. So yule msichana kwa sababu amedanganya, huyu madam akasema mtoto amepotea almost 30 minutes 40 minutes from now, ndo wakashindwa ni mtoto gani, kwa sababu hakuna mtoto ambaye amepatikana kwa hiyo muda. Ndo ikabidi sasa waanze kumuuliza polepole, mtoto kwa aina gani, uko vipi? So ikabidi wakatrack, wakaangalia, wakapata mtoto amepotea almost 3 hours back, na mtoto yuko mahali ambapo amewekwa minajili kwa wale watoto ambao wamepotea ndani ya ile mall. Ndio pale yule madamu wake akamjia juu msichana, na kiukweli akamwambia hamtaki atoke, na akata kumchukua sheria kumwitia polisi, lakini kwa sababu ya tutasemaje, kwa sababu ya maybe we can say ni ile baba labda alikuja na huyu mama hakutaka baba ajue kwamba yule mtoto wake alipotea alipokuwa ashatoka nje kwenda ground, kwa sababu mama alikuwa amepewa sheria na mme wake ya kwamba yule mtoto wake kama akienda na kadama nje, lakini pia yeye mama amake sure anaenda ili akuwe kadama na akuwe na huyo mama mwenyewe plus mtoto akuwe sure ameenda, kwa sababu mama amenunuliwa gari just because of the kid. Lakini mama yeye analipa Uber lakini Waarabu nao, mama analipa Uber ili mtoto afanye nini? Aende na kadama, na bado kadama anapewa pesa ya Uber ya kurudi kwa nyumba. Of course ni kitu ambayo anyone can be involved in such incident, kwa sababu ni incident ambayo huwezi tarajia ya kwamba itatokea kiukweli. Watu wangapi ambao wamepeleka watoto playground na bado wanaenda jisaidia na kirudi anapata watoto huu, lakini sema tu kuna watoto wengine tayari vichwa vyao viko hivyo hivyo. So guys, hii ni story ambayo pia inafaa itufundishe ya kwamba tukuwe very careful wanapo tunafanya kazi kama tuko nje ya nchi yetu, tukuwe makini sana, either uko ndani ama uko kwa playground. Kuna video fulani hapo nimeona kwamba mtu msichana yapigwa na mtoto mdogo. Of course mtoto mdogo za kupiga na ukawa huwezi mlipiza, kwa sababu ukishamlipiza wazazi wake wakijua inakuletea noma pia wewe. Lakini there's a way that unaweza ukamuonyesha yule mtoto ya kwamba whatever you are doing is not right. Mkalie ngumu, hata kama hutampiga, lakini ile jicho za mpiga jicho hivi, na akajua kabisa pampabaya, au sio? And guys, this is KG Chipande. Please make sure that you subscribe, like and share this video.